Kiwingu cha kauli aliyoitoa katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa kinaendelea kutanda siasa za Tanzania siku mbili tangu atoe tuhuma nzito kuhusu chama hicho na mgombea wake wa kiti cha urais Edward Lowassa. Ingawa vyama vinne vinavyounda Ukawa vimekanusha tuhuma hizo, Dr. Slaa naye amejikuta akilazimika kujibu shutuma nzito zinazotupwa upande wake. Jana katika mazungumzo maalum na Azam TV, Dr. Slaa amekanusha habari kuwa amekimbia nchi.
Sipo tena Tanzania, nilishaondoka baada ya tarehe ile nilipomaliza press conference tu. Lakini mimi niko hapa na wewe, tuko Azam Studio. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona aina ya upotoshwaji uliokuwepo.
Baadhi ya vyombo vya habari vimedai kuwa kiasi cha fedha kilichotumika kuandaa na kurusha matangazo ya mkutano wake na waandishi wa habari ni kikubwa, wakishuku alitumika kisiasa na chama kingine. Lakini Dr. Slaa pia amepuuza madai hayo na kusema si mara ya kwanza kugharamiwa na wengine katika shughuli zake.
Nani amelipia gharama sana? Sasa Tido, kwanza na washangaa. Hivi Dr. Slaa mwaka juzi, mwaka jana nimeenda Marekani, sikuulizwa hizo gharama. Nani alilipa?
Chama likuwa nakulipia.
Waweke hadharani senti hata moja ya chama kulipia safari ya Dr. Slaa Marekani.
Sasa tujibu hili moja tu kwa sababu hili liko bayana. Nani amelipia hizi gharama hizi?
Ngoja basi mimi nitafika, nataka Watanzania waelewe kwa sababu hoja zinawekwa, Watanzania wanapotoshwa. Dr. Slaa hakulipiwa hata senti moja na chama. No, ninakosea nikisema hakulipiwa senti moja. Ililipwa shilingi 500,000 za kuandaa nyaraka za mimi kwenda Marekani ili ninapozungumza niwe na nyaraka. Tulipaswa kupata consultant. Kwa hiyo chama kimelipa shilingi 500,000, na mkitaka jina la mtu nitataja baadaye, lakini 500,000 za consultant ndio pekee kwa safari zote mbili. Nimekwenda safari zangu zingine katika nchi nyingine. Nani alimlipia Dr. Slaa? Ukijibu hilo utajibu hii.